People. No other person.
Mapema leo katika majengo ya mahakama ya Milimani iliyoko eneo la Upper Hill jijini Nairobi, maafisa wa usalama walikuwa wakipokea maelezo ya jinsi watakavyoshika doria na kuimarisha usalama wakati wa kusikizwa kwa kesi ya kupinga matokeo ya kura ya urais. Ni shughuli iliyoendeshwa na mkuu wa maafisa wa polisi Lazarus Opicho na Wilfred Rotich. Ingawa muungano wa Azimio kupitia kinara wao Raila Odinga umeashiria nia ya kuwasilisha kesi mahakamani humo, kufikia sasa hakuna kesi yoyote iliyowasilishwa. Itakapowasilishwa, kesi itasikilizwa na kuamuliwa na jopo la majaji 7 wa mahakama ya juu wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Jaji Koome aliteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kama jaji mkuu wa kwanza mwanamke mnamo Mei mwaka jana na kuleta kwenye mahakama ya juu tajriba ya miaka 33. Koome amehudumu kwa miaka 18 kama mkuu wa kitengo cha makosa ya jinai cha mahakama ya rufaa mara moja kabla ya kuteuliwa katika nafasi ya jaji mkuu. Mwingine ni naibu jaji mkuu Philomena Mbete Mwilu, wakili na jaji wa Kenya, ambaye amehudumu kama jaji wa mahakama ya juu ya Kenya, naibu jaji mkuu wa Kenya na makamu wa rais wa mahakama hiyo tangu Oktoba mwaka 2016. Pia anahudumu kama msimamizi wa uchunguzi wa malalamiko ya wananchi kuhusu mahakama. Jaji Smokin Wanjala kwa upande wake alihudumu kama mhadhiri wa sheria kabla ya kujiunga na mahakama ya juu. Aidha, Wanjala ni mtaalamu wa sheria za ardhi, sheria za kimataifa, sheria za haki za kibinadamu, sheria za jinai na sheria ya bahari. Kadhalika aliwahi kuhudumu kama mkurugenzi msaidizi katika iliyokuwa tume ya kupambana na ufisadi nchini KACC. Yeye ni mmoja wa waanzilishi wanne wanachama wa kituo cha sheria na utafiti cha kimataifa Clarion, ambapo walianzisha elimu ya umma. Tunaye pia Jaji Njoki Susan Ndung'u ambaye anaheshimika kwa kushiriki mchakato wa kutayarisha katiba ya Kenya kama mjumbe wa kamati ya wataalam na amepata kutambulika kimataifa na kitaifa kwa kazi yake. Kwa upande wake, Jaji Mohamed Ibrahim aliteuliwa jaji wa mahakama ya juu mnamo Juni mwaka 2011. Hadi wakati huo, Jaji Ibrahim alikuwa jaji wa mahakama kuu tangu mwaka wa 2003 akihudumu Eldoret, Nairobi na Mombasa. Naye Jaji Isaac Lenaola alijiunga na idara ya mahakama mnamo mwaka 2003 akihudumu kama jaji huko Embu, Meru, Machakos na Kakamega katika mahakama kuu. Lenaola pia aliwahi kuhudumu kama kamishna katika tume ya huduma za mahakama JSC. Hadi alipoteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya juu, Jaji Lenaola alikuwa jaji msimamizi wa kitengo cha katiba na haki za kibinadamu katika mahakama kuu ya Milimani, Nairobi. Wa hivi punde kujiunga na majaji wa mahakama ya juu ni Jaji William Ouko ambaye alihudumu katika nyadhifa mbalimbali akipanda ngazi hadi ofisi ya msajili wa mahakama kuu na afisa wa uhasibu wa mahakama mwaka wa 2002. Alipandishwa cheo hadi mahakama kuu kama jaji mwaka 2004 na alihudumu katika mahakama kuu za Malindi, Meru na Nakuru. Baadaye aliteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufaa mwaka 2012 na tarehe 9 Machi 2018 alichaguliwa na wenzake kuwa rais wa mahakama ya rufaa ambako alihudumu hadi Juni 2021. Majaji Ndung'u, Wanjala, Ibrahim na Mwilu walikuweko katika kesi kuhusu matokeo ya urais ya mwaka 2017. Philip Mrutu, runinga K24, Nairobi.